Hii ni Mtoro TV.
We usife we nani? Kafa Bwana Mtume, hana dhambi, hajatapeli, hajamzini mtu, hajaiba, hajasema uongo. Mungu kamsifu, ana tabia nzuri na kafa. We tabia nilizozitaja hapa za Muhammad, we na mimi tunazo. We usife, inji hii dunia ya kwako, kufa kuko pale pale. Alafu unapata bahati mbaya sasa, umezaliwa duniani hola, unafika kaburini adhabu, unafufuliwa finari jahannam. Yani duniani umekosa, kaburini hola, pepo inna lillahi. Mtanielewa tu, wananielewa wasiyekuwa na dini, wasiyekuwa na dini wananielewa. Kuna mchungaji mmoja nikamwambia, nyinyi mtakwenda motoni kwa sababu ya dhuluma. Akasema dhuluma gani? Nyinyi mnaenda nunua papai, mnaambia papai Yesu kaliombea. Lini Yesu akaombea papai? Alafu papai linaanza kusemwa lile, papai ile kaliombea Yesu, atakayenunua milioni 4 anakwenda kukaa na Yesu. Papai linanunuliwa mpaka milioni 6. Unamkuta mtu mchungaji ana gari ya milioni 800, 900. Kadhulumu. Leo Sheikh Abasi katoka Maka na hija yake, aende sokoni pale anunue ndizi, aje nayo aifiche pembeni, alafu akitoka sasa, Waislamu msitoke mtu. Leo mimi nimelala nimemwota Mtume. Watu watakusubiria kwa sababu ni hadithi sahihi. Ukimwota Mtume ni hadithi sahihi kabisa, lakini huyo Mtume kaniletea ndizi, atakayenunua ndizi milioni 20 anakwenda jana. Utasikia funga mlango. Ukisikia funga mlango, sio wamuulize, anakula bakora pamoja na kwa katoka hija hapa aswalishi tena hapa. Inna fi khalqi samawati wal ardh wa ikhtilafi llaili wan nahar la ayatin liul albab. Kwa sababu sisi Waislamu tuna akili, na akili hiyo ukiitumia, wallahi wa billahi, Mwenyezi Mungu anakulipa janna. Ya Rabbi, tunakuomba ukatupe jannat firdaus. Nataka niombe, tuombe dua kwa pamoja. Tukishaomba kwa pamoja, alafu nimkaribishe ndugu yangu awasalimie dakika 5 baada ya kufanya zoezi hili nalotaka kulifanya. Wallahi wa billah, leo Ijumaa hii, Ijumaa ya leo katika maisha yako ya dunia ndiyo Ijumaa ya mwisho, hukutani nayo tena mpaka akhera. Rabbana takabbal minna innaka antas samiul alim wa tubu alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, qina adhabad dayn wa qina adhabal qabr warzuqna an-nadhara ilayhi wajhil karim. Ya Rabbi, Mola wetu subhana wa ta'ala, tunakuomba watie moyo waja wako ya Rabbi, tuchangie pesa ya Rabbi ya msikiti ya kisima chako. Hakuna tunalohitaji kwako ya Rabbi isipokuwa ni janna. Tunakuomba ya Rabbi utupe umri, utupe maisha ya nafuu, utuondolee mabalaa katika nchi yetu. Tunakuomba Mola wetu, kila mwenye maradhi yanayomsibu kama atahusika na lolote, tunakuomba Mola wetu mponeshe maradhi jinsi unavyojua wewe. Tunakuomba Mola wetu, jaalia waumini wote ya Rabbi waliyeswali msikiti huu, asitoke mtu isipokuwa umemridhia. Tunakuomba Mola wetu, leo ni siku ya Ashura, siku tukufu, kila atakayetoa sadaka yake tunakuomba Mola wetu umjalie riski katika familia yake, umjalie riski katika maisha yake, umjalie riski katika biashara zake. Kama ni mfanya biashara muongezee, kama ni mwajiriwa ya Rabbi muongeze cheo, kama ana mshahara mdogo muongeze mshahara, kama hana mtoto mjalie mtoto, kama hajaoa mpe mke aliyekuwa mwema, kama ana maradhi anamzunguka katika nyumba yake muondolee maradhi katika familia yake, kwa baraka na utukufu wa kipenzi chetu Nabii Muhammad.
Mtoro TV.